Jason Sagini tena kutoka uwanjani Nyayo. Safari hii ni michuano ya klabu bingwa barani Afrika upande wa dada, michuano ya kufuzu kanda wa CECAFA. Tumeshuhudia siku ya kwanza leo ambapo awali unazungumzia bingwa mtetezi CBE kutoka Ethiopia akifungwa na Rayon Sports nchini Rwanda magoli 2-1. Kocha mkuu wa timu ya CBE akisema kwamba analalamikia kuhusu uamuzi, lakini kocha timu ya Rayon Sports akisema kwamba yeye anawazia tu kuhusu mchezo alivyocheza, kwamba walicheza vizuri na kupata ushindi leo.
Nasema tunashukuru Mungu kwanza kwa ushindi wa leo. Tulikuwa kucheza hii game na CBE. Tunajua kama CBE ni timu kubwa, timu nzuri, tena timu ilichukua ubingwa wa mwaka we unaisha. Sasa tulijiandaa sana, tukajipanga vizuri mkiwanja, tukatwai tukawafunga katikati kwa juu tubaachilie bapite pembeni, bakizipitisha pembeni maboro tunapita tunawablock there.
Baadaye mchana Kenya Police Bullets ikiwa nyumbani ikaifunga bingwa kutoka nchini Uganda Kampala Queens goli 1-0. Kocha Tubizi bila mchezaji baada ya mchezo wa leo uwanjani hapa Nyayo nchini Kenya.
It was a good match. Kampala Queens are a good side. They played well. They gave us a good run. But I'm glad that my players stood up and they understood what the assignment was.
We had planned to do our style of play, of which it didn't come out in this game. And of course, there was a lot of pressure that we were playing from the back. But again, when the ball reached in the midfield, we couldn't see those penetrative passes. And also our forwards weren't moving in the right, making good runs, and also be to add on more mobility to see how we can penetrate through the defense line. That's why you saw that we couldn't do more of shooting on the goal.
Kesho michuano hii itahamia katika uwanja wa Ulinzi Sports Complex hapa Nairobi nchini Kenya, ikiwa ni zamu ya debi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, JKU ya Zanzibar dhidi ya JKT Queens kutoka nchini Tanzania.